By the way, sister, paka na kuita tokea kule na kufuata hapa, sina lengo baya. Nimekuona tokea kule, nimekupenda, nimevutiwa na wewe na sihitaji kona kona. Nahitaji nikufanyie nusura. Bahati ije nyumbani kwenu, uvalishwe shela, nikuoe tuwe mke na mume.
Umuoe nani?
Unaweza kudanganya? Unaweza kudanganya?
Hem, tulia bwana.
Mimi unaweza kudanganya? Mimi ni muoaji. Sina kona kona. Nataka nikuweke ndani za mimi. Umri wenyewe umeenda huu hapa. Niko 30 plus size.
Sasa nikwambie, mimi sihitaji mtu wa kunioa. Wala mimi siko tayari kuolewa. Acha pepe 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 unazunguka zunguka, hebu kuwa mkweli. Sema unachokitaka.
Ah, ni ndoa. Najua ushakutana na watu waongo wengi, lakini unachohitaji ni ndoa kweli.
Ongea unachokitaka. Wewe hutaki kunioa. Mimi kwa kifupi, mimi sihitaji kuolewa. Unachoniambia ni cha uongo. Mimi hunijui. Umenikuta tu hapa, umenisimamisha, unaanza kuniambia unataka kunioa. Unioe unipeleke wapi?
Ah, na kuoa kweli, yani sidanganyi kweli, yani nipe hii nafasi, sikiza, nipe nafasi.
Nafasi
Nipe nijaribu, halafu uone. Mimi nataka nikuweke ndani.
Kaka.
Ndo, yani mapenzi ni siku moja.
Kaka, mimi sio majaribio. Sawa? Mimi siko tayari kuolewa. Mimi huwezi kunioa. Wewe sio muoaji, wewe ni Mnyakyusa.
Kwa nini yani?
Nakuuliza, wewe ni Mnyakyusa?
Kivipi yani?
Au wewe ni Msukuma wewe?
Sijakuelewa.
Wewe ni wa wapi?
Hayo hayana maana yoyote.
Unaleta ushamba, unaleta ushamba. Sema tu kwamba dada, mimi na haja yangu moja mbili tatu, nataka tufanye kitu moja mbili tatu, tunakubaliana, tunamaliza, tunaendelea. Acha mambo ya kusema kwamba unataka kuja kunioa. Wanyakyusa mpoje?
Kweli nataka hivyo. Fanye mara moja.
Wewe kwenda.
Poa basi.